Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. E bwana, tumetazama michezo ya Watanzania nikizungumzia Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika CAF hatua makundi. Tumeshuhudia mchezo tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 katika ardhi ya kule Algeria. Kwa marefu na mapana, kwa machache ambayo tumeona, tumejivunia kwa kile ambacho tumekifanya. Dar es Salaam Young Africans performance ya uchezaji iko fresh kabisa, lakini pia haikuweza kupata ushindi wakiwa ugenini. Ni kitu ambacho kimekuwa ni gumzo na kimezua sintofahamu sana. Wengi wameniambia kwamba Metacha ameuza mechi. Imekuwa ni stories kubwa ambayo imehappen this time around. So huwezi kukosa maneno katika mitandao ya kijamii na utapata kile ambacho imehappen. Sasa mbali na hapo, 3-0 Dar es Salaam 0, nikizungumzia Yanga 0, lakini pia CR Belouizdad kule nchini Algeria 3. Kituo kinachofuata tarehe 2 ya Disemba 2023 katika uwanja wa Lupaso saa 1 kamili itaandikwa historia. Dar es Salaam Young Africans Al Ahly watakutana tena kuhakikisha kwamba kusajili kwa kile ambacho wamekiamini. Na by the way, Yanga imepania kunani kitakuwaje, na by the way kutokana na kwa kile ambacho wamefanyiwa kule nchini Algeria. Je, wachezaji watajipanga kipasavyo? Kocha Gamondi atakuja na mbinu nyingine? Mimi sijui, tuone siku hiyo itakuwaje, na nitakupa full update ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia na full update ambayo itatrend kule Avic Town, kambi za Yanga zilizopo mitaa ya pale Kigamboni. Na mbali na hapo, jana tumeshuhudia mchezo wa Simba Sports Club ambapo kimsingi mchezo huo ulikuwa ni mzuri na niwapongeze wachezaji, lakini pia ulikuwa mzuri na nikasema mzuri au mbaya. So stories zimekuwa nyingi. According to mashabiki wamesema kwamba mchezo huo kwao ni mbaya kwa sababu wamefanyiwa figisu nyingi sana. Na ukizungumzia miongoni mwa kitu ambacho kinawakera sana mashabiki wa Simba ni pamoja na Simba kufanya vibaya. Imekuwa ni full update ya ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Jana of course wametoka 1-1 ambapo goli lao limepatikana kwa penalti, lakini pia goli la ASEC Mimosas limepatikana goli la halali kabisa. Wengi wamesema kwamba goli la Simba ni penalti ile ambayo hakupewa na huyo refa ambaye amesimamia mchezo huo wa ASEC Mimosas na Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa tuachane na hizo stories na propaganda za hapa na pale, kwa sababu maneno yamekuwa mengi kweli kweli, huku msemaji wao wa Simba Sports Club ametishiwa amani. Amesema kwamba akitua katika ardhi yao basi watampiga kipasavyo. Hii ni stories kubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii ambayo imehappen this time around na imekuwa ni gumzo sana mara baada ya mashabiki kuwa na hasira nzito kweli kweli. Jana tulipata fursa ya kuzungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Last Boni wa Yanga, akasema kwamba Simba iko unga unga kweli kweli. Imekuwa ni story kubwa sana kwa siku ya jana, so imekuwa gumzo sana na imekuwa ikiwangilia watu vichwani. Imekuwa ni jambo ambalo ni la kusikitisha. So ni dhahiri shahiri kabisa mvurugano wa makosa imekuwa mengi kweli. Wengi wameniambia kwamba wasipojiangalia Simba na Yanga huenda wasisogee katika hatua inayofuatia, nikizungumzia robo finali. Na hii hapa ni hatua ya makundi na makundi yao wameanza vibaya. So imekuwa ni stories kubwa kweli kweli ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imehappen kwa sababu Simba vijembe vimetupiwa vingi sana kupelekea mpaka kufanyika vurugu, na jana Last Boni wa Yanga walitaka kumpiga. Imekuwa ni habari ambayo inasikitisha kimsingi. So nimefurahi kwa kile ambacho kimefanyika na Yanga na Simba kuingia katika hatua ya makundi ni swala zima wote la furaha na limekuwa ni baraka sana kwa timu za hapa Tanzania chini ya Rais wa Tanzania nikimzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa tuachane na swala hilo, tuje na swala hili hapa ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni swala zima la dirisha dogo la usajili. Wengi wanatamani kujua pengine katika dirisha dogo la usajili nani atasajiliwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria chini ya Engineer Hersi Said. Niko hapa na full package ya stories, lakini pia niko hapa kukuambia kwamba kuna baadhi ya watu huenda wakachimuliwa kutokana na uzembe wao kazini na wasajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ili mradi kufanya makubwa, lakini pia hakuna walichokifanya. So ni habari ambayo ni nzito kweli kweli Ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa nikianza na Gift Fred kutokea nchini Uganda, ni miongoni mwa wachezaji ambao wametabiriwa kuwa na makubwa sana. Ni beki ambaye ni kisiki, lakini pia mpaka dakika hii hakuna alichokifanya. Alipewa mechi moja nzito kweli kweli katika hatua ya hapa na pale, ni Yanga Day, ambapo tulishuhudia kitu ambacho amekifanya, lakini pia kocha ameonekana kwamba hana uaminifu naye kwa sababu hamna anachomzidi beki ya kule upande wa Yao Kouassi Attohoula na Kibwana Shomari naye wako hivyo hivyo. So mbali na hapo, ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakatimuliwa katika dirisha dogo hili la usajili. Wengi wametamani kusikiliza mengi ambayo amehappen this time round. Tukiachana mbali na hapo, kuna Metacha Mnata, ni miongoni mwa magolikipa ambao ni wa muda mrefu sana katika soka la Tanzania, hata katika timu ya Taifa Stars amekuwa akiitwa na Adel Amrouche, kocha mkuu wa timu ya Tanzania Taifa Stars, amekuwa akiitwa, lakini pia uzembe ambao anaonyesha ni uzembe mkubwa kwelikweli, ambapo binafsi kocha amekuwa amwamini kwelikweli kwa kile ambacho amekifanya. Tulishuhudia mchezo kati ya CR Belouizdad na Yanga, magoli matatu aliyofungwa ni ya kizembe kwelikweli, hakuweza kuluka. So ni miongoni mwa sababu ambazo zimekuwa zikitaka kumuondoa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, lakini pia tarehe 15 mwezi wa 12 mpaka amini mwaka huu 2023, lakini pia tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 ndio tamatisho la Metacha Mnata. Lakini pia na hapo Mkude amesajiliwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia uzee wake ndivyo ambavyo ameelekea kuzeeka vibaya kwelikweli, kwa sababu hatujaona mapinduzi ambayo ameyafanya na imekuwa ni kitu ambacho ni gumzo kwelikweli, na sajili yake imekuwa ikipigwa promo kwelikweli. Tulishuhudia mengi ambayo binafsi yamefanyika katika hatua ya hapa na pale. Inasemekana kwamba yeye mwenyewe huenda asiendelee katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria na akastaafu mpira, lakini pia nimepata kusikia kwamba Singida wamempa diri kubwa kwelikweli kwa sababu ajiunge na miamba hao wa Singida ama Walima Alizeti wanapatikana kule mkoani Singida. So Mkude na yupo katika lada za kuamsha ama kufukuzwa katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Yanga Africans ambayo imezaliwa mwaka 1935, ambapo maskani yao wamejichimbia mitaa ya pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mbali na hapo, Hafiz Konkoni the last Boni katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanamwita striker ambaye ndio atakuwa mlisi sahihi wa Yanga. Sasa hapa ni sikilize kwa makini, tuzungumze kwa marefu na kwa mapana. Utatamani kujua mengi ambayo yanawasibu Dar es Salaam Young Africans katika safu yao ya ushambuliaji ni pamoja na bwana Hafiz Konkoni. Hajaonesha makali yake, labda kipi ambacho kocha amempa ujuzi ama kile ambacho anatakiwa kufanya, kwa sababu umesema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wazito sana katika mpira. So imekuwa ni jambo kubwa sana ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii na limehappen this time round. Naye huenda akatimuliwa katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linategemea kuanza tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Ni swala kubwa kweli kweli, na kutamatishwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Hao ndio wachezaji ambao huenda wakatenguliwa katika dirisha dogo hili la usajili. Naitwa Presenter Rich, pengine mtazamo wako ni upi? Na chika panda comment nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share, like na comment zidi sana kwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.